Maeneo matatu katika mikoa ya Russia kwenye mpaka na Ukraine yalishambuliwa na ndege zisizo na rubani mapema leo Jumatano kulingana na mamlaka za eneo hilo. Wanasema ndege zisizo na rubani mbili zilianzisha mashambulizi katika mikoa ya Voronezh, Belgorod na Kursk. Ndege hizo zisizo na rubani zilishambulia kituo cha kijeshi huko Voronezh kulingana na taarifa ya gavana wa eneo hilo Alexandra Gusev. Mapema asubuhi ya leo jaribio la mashambulizi la UAV mbili za adui lilizimwa katika kituo cha kijeshi cha Voronezh, alisema katika chapisho la Telegram. Gavana huyo aliongeza kuwa hatua za kukabiliana nazo zilisababisha ndege isiyo na rubani moja kuacha njia yake na kuanguka, huku ndege ya pili iliharibiwa kwa shambulizi. Mashambulizi ya ndege zisizo na rubani pia yaliripotiwa katika mikoa ya Belgorod na Kursk mapema siku hiyo. Gavana wa eneo la Kursk Romani Starovoit alisema ndege ya adui ilidunguliwa. Mabaki yake yalianguka katika kijiji cha Tolimachovyo karibu na Kursk na kusababisha uharibifu wa bomba la gesi, lakini haukusababisha majeraha yoyote. Naye gavana wa mkoa wa Belgorod Vyacheslav Gladkov alisema mlipuko wa ndege isiyo na rubani wakati wa shambulizi la usiku kwenye kijiji cha Olkhovatka iliharibu majengo kadhaa na gari. Inaonekana ndege ya adui ililipuka. Majengo mawili ya makazi, maktaba, ofisi ya posta, kituo cha huduma ya dharura na gari moja viliharibiwa, Gladkov alisema.